Akizungumza katika kikao hicho, mkuu huyo amesema kuwepo kwa sensa ya watu na makazi ni jambo muhimu, kwani kufanyika kwa sensa hiyo kutapelekea serikali kupata taarifa sahihi ambazo zitapelekea maendeleo ya taifa.
Sensa ya watu na makazi, tunapata pia kujua idadi tulionayo halisi ya watu wetu, ili basi serikali kupata fursa ya kuona incentive mbalimbali ambazo kama ilivyo kawaida serikali kwa ndio yenye dhima kusimama na jamii yake, iwe inajua mgawanyo upi kwa takwimu ipi unaweza kwenda kwenye eneo gani. Hilo ni jambo muhimu sana kwenye taifa lolote ambalo linahitaji maendeleo. Tunapozungumza maendeleo, lazima maendeleo hayo yale mahitaji yaendane with respect to na ile idadi halisi ya watu husika.
Kamisa wa sensa ya watu na makazi kwa upande wa Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza, ameelezea shehia zitakazotumika kwenye sensa ya majaribio kwa wilaya tatu ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi wa 8, pamoja na kuomba mashirikiano ili kufanikisha zoezi hilo.
Sensa majaribio inakuwa ni sensa kamili ambayo tunatumia kupima kila kitu ambacho tutakifanya katika sensa inayokuja. Kwa hivyo katika mkoa wako tuna shehia ya Sharifu Musa, tuna shehia ya Misufini na tuna shehia ya Kiembe Samaki katika wilaya tatu. Kwa hiyo shehia hizi ni shehia ambazo zimechaguliwa, ambazo zinatarajia kwamba sensa ya majaribio itafanyika. Kwa hivyo tunahitaji vile vile kama vile ambavyo tunajiandaa ili kufanikisha sensa yenye kuu, tunataka ushirikiano katika kufanikisha hii sensa majaribio.
Nao wakuu wa wilaya waliokuwepo katika kikao hicho wameahidi kutoa mashirikiano kwa watendaji wa sensa sambamba na kutoa ushauri kwa watendaji hao kukutana mara kwa mara ili kufanikisha zoezi hilo la majaribio.
Tunapotimiza wajibu wetu wa kuanza kuhamasisha jamii kwenye mazoezi yote mawili, hili la majaribio la tarehe 28 mwezi huu, lakini na lile lenyewe la mwaka ujao, basi tuwe tuna ufahamu mzuri na tuweze kusaidiana kutekeleza wajibu wetu kama ilivyosisitizwa kwamba mashirikiano ni jambo la msingi. Lakini jengine tunadhani wale watakaoshiriki pia tuwe na nafasi ya kuonana nao mara kwa mara kulingana na nature ya yale maeneo ambayo tunaenda kuyafanyia kazi.
Haya ambayo mtakwenda kufanya sensa ya majaribio, wazo la kukutana ni wazo zuri, japo ni eneo tu dogo la ambayo mmeyachagua, lakini kuna haja ya kwenda kukutana na viongozi lakini na wananchi kuhamasisha ili zoezi letu hata kama ni la majaribio, lakini tunaamini kwamba kama mlivyosema tunafanya kama zoezi lenyewe. Kwa hiyo lazima lifanikiwe, hilo la majaribio lazima lifanikiwe. Kwa hiyo tunahitaji kuhamasisha.
Sensa ya majaribio inategemewa kufanyika tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka huu.